Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Habari ni gani? Uko sehemu sahihi sana na umekutana na presenter pekee ambaye sisuki nywele, sina hereni, sina rasta, ila nakuhakikishia kwamba nina madini tele na unayapata kupitia Danny Dee TV peke yake kila siku, na kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunazichapisha stori zote kali ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Mambo mengi ambayo yanaendelea na of course hatuwezi tukaacha yakapita, lazima tukusogezee na wewe uweze kufahamu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Mimi ni Johnny Martin, ni Certified Hustler aka Real Boy Ever. Trending story kwa sasa hivi kwa East Africa ama kwa Africa ni kuhusiana na WCB and of course ni kuhusiana na kufungiwa kwa Wasafi Festival ambayo ilikuwa ina run na tayari imeshafanyika mikoa kadhaa mpaka sasa hivi, lakini kwa mujibu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ambao walitoa barua tarehe 18 ya mwezi huu wa 12 mwaka huu 2018, na taarifa hiyo ilikuwa ni kuhusiana na kufungiwa kwa wasanii kutokea lebo ya WCB akiwemo mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Lakini pia mbali na wao kufungiwa kufanya muziki kwa muda usiojulikana, pia walitangaza kufungia tamasha ambalo lilikuwa linaendelea la Wasafi Festival mpaka ambako watakuwa wamesema ni kitu gani ambacho kitafuata na baada ya kutoa taarifa hiyo kwa umma kutokea Baraza la Sanaa la Taifa. Na hii ilikuja baada ya kusemekana kwamba wasanii hao walivunja masharti kuhusiana na kuiperform ama kuimba nyimbo ambayo ilikuwa tayari imeshafungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa, nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Mwanza, ambayo kama unakumbuka mwezi Novemba ilitoa taarifa kuhusiana na nyimbo hiyo kuifungia na kutokuchezwa sehemu yoyote ile, lakini ikasemekana kwamba nyimbo hiyo iliendelea kuchezwa na wasanii hao waliendelea kuiimba. Sasa nataka nikukumbushe na nikurudishe nyuma kidogo, kama wiki tatu zilizopita. Kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliwahi kuposti kuhusiana na posti ambayo alikuwa akizungumzia baada ya nyimbo yao ya Mwanza kufungiwa na kusema kwamba show ama mziki ambao anaofanya analiingizia taifa pato la kutosha, kwa maana ya kila show ambayo anafanya ama anaperform analipwa pesa nyingi sana, na show moja ambayo anaifanya mtu mzima Diamond Platnumz analipwa milioni 160 za Kitanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukitoa na makato hapo, kwa mujibu wake anasema kwamba anailipa ama analipa kodi shilingi milioni 44 kupitia moja kati ya posti ambazo ameshawahi kuziposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia nataka nikurudishe mpaka mwaka 2017 na ilikuwa Machi, kwenye kipindi cha Clouds 360 ambayo siku hiyo mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa kwenye interview, kipindi ambacho huwa kinaruka kupitia Clouds TV. Na kwenye hiyo interview ama hiyo siku ambayo Diamond Platnumz alikuwepo kwenye interview hiyo, alipiga simu na alizungumza na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, namzungumzia John Pombe Magufuli, kwenye kipindi hicho cha Clouds 360 ambacho kulikuwa na vitu vingi ambavyo walivijadili. Lakini moja kati ya kitu ambacho alikuwa akikiomba sana mtu mzima Diamond Platnumz ni kuhusiana na sanaa kwa ujumla, hasa kwa wanamuziki na kuwatetea, ama Mheshimiwa Rais ajaribu kuwatetea wanamuziki pamoja na watu wengine ambao wanajihusisha na sanaa kwa ujumla. Ombi lake lilikuwa ni hilo kubwa, na akasema kwamba kwa sababu kupitia muziki pia vijana wanajiajiri, lakini pia mbali na kujiajiri kupitia muziki pia vijana wamekuwa wakilipa kodi kupitia kazi ya muziki ama kazi ya sanaa ambayo wanaifanya. Hiyo ndio ilikuwa ombi lake kubwa kupitia kipindi hicho ambako ilikuwa ni Machi mwaka 2017, na Mheshimiwa Rais akasema sawa, amesikia maombi yake na angeweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunasubiri pia, inawezekana kuna jambo lolote linaweza likatokea baada ya Baraza la Sanaa la Taifa kusema kwamba limemfungia mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kutokufanya show yoyote ndani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania kwa muda usiojulikana. Kwa hiyo tusubiri tuone kama kitu gani ambacho kitatokea, na mpaka sasa hivi bado hatujasikia kutoka kwao WCB baada ya wenyewe kupewa taarifa hizo, na kwa mujibu wa Baraza la Sanaa la Taifa wanasema kwamba walienda ofisini kwa Diamond na wakamkabidhi barua yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachosubiri ni kuona kama kuna chochote kinaweza kikatokea. Inawezekana haya mambo yakaisha na tukamshuhudia pia Diamond Platnumz yakarejea kazini na Wasafi Festival pia ikaendelea. Sisi tutakupa update ya kitu chochote ambacho kitatokea ama kitakuwa kinaendelea kuhusiana na kufungiwa kwa msanii Diamond Platnumz pamoja na mwenzake Rayvanny kutokea WCB.
Kwa kwanza kuweza kupata taarifa pamoja na information zote ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Of course unazipata pia kupitia Danny Dee TV peke yake. Kama tayari umesha subscribe, basi heshima kwako, na kwa wale ambao ndo kwa mara ya kwanza wana join ama kujiunga na sisi, basi bonyeza neno subscribe ambalo unaliona kwenye video hii. Baada ya hapo utakuwa unapata taarifa zote na madini yote ambayo tunayachapisha, unakuwa mtu wa kwanza kuweza kufahamu. Mimi ni Johnny Martin, nita Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.